Sawa? Wewe kama mama yake ulishindwa kumpandia cha Mungu siku ya kwanza ulipomtoa kwenye tumbo lako, unachukulia mtoto. Si hivyo jamani? Oh, naomba pochi yako mpenzi. Ndio nimejifungua sasa hospitalini. Shida yangu mimi napenda mifano, mifano. Sasa ila yenyewe hamna, unanipa pochi haina kitu. Umejifungua, umekabidhiwa mtoto wako hospitali. Sasa huyu ndio mama Mbise. Sawa? Kampokea Samueli kwa mara ya kwanza kwenye mikono yake. Angalia mwanamke anayetaka kufaharisha. Anampokea, anaanza kumwangalia. Mwanangu, Yesu nakushukuru. Asante. Unaondoka naye. Kwani hamjakabidhiwa watoto wenu mikononi mwenu? Mbona mnaniangalia kama vile hamnioni? Si mmekabidhiwa mikononi mwenu? Mlipokabidhiwa day one mlifanya nini? Kwa sababu mtu ni roho, ni roho. Umekabidhiwa. Na wengi hapa tunapokuwa kwenye ule uchungu ule mtoto atoki, tunanena mpaka kwa lugha. Ah, wamo umwao, wako Mbagala Chamazi. Wananena kwa lugha. Roho Mtakatifu nisaidie. Mpaka manesi wanashangaa, jamani huyu dada ananena. Ah, amejifungua sasa. Pa, mtoto ametoka. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, sawa. Wanamchukua mtoto, wanamvalisha kitenge, wanakupa. Unapompokea kwenye mikono yako kama roho, ana lugha yake mbinguni aliyokuwa ameizoea na angetamani kuisikia kwako wewe mama unayekabidhiwa mikononi mwake kabla hajaenda kwenye mikono ya mtu mwingine. Wewe kama mama unasemaje? Unataka kujifaharisha wewe? Haleluya. Ukimpokea unamuonaje? Nabii, mtumishi wa Bwana. Kwa sababu kile unachokisema kinaenda moja kwa moja kwenye ile mahusiano ya roho yake na roho yako. Kile unachokitamka siku ya kwanza unapopewa kinaenda moja kwa moja kwenye mahusiano ya roho yako na roho yake, kinafungua mlango kwamba nimefika mahali sahihi, naweza kusikiliza zaidi. Haleluya.